Jinsia.
Nyakanazi hoye! Nyakanazi safi! Okay, kama ilivyotambulishwa, jina langu naitwa Gisela Isaac, natokea polisi kitengo cha dawati la jinsia na watoto. Nyakanazi safi! Moja kwa moja niingie kwenye mada, lakini kabla sijaingia kwenye mada, mimi ni mjumbe katika kamati hii ya msaada wa kisheria wa Mama Samia Suluhu Hassan. Moja kwa moja nizungumzie maana ya dawati, kwa sababu nimesema natoka kitengo cha dawati la jinsia na watoto. Dawati la jinsia ni kitengo hichi kilianzishwa kwa ajili ya kushughulika na masuala yote ya ukatili wa kijinsia na watoto. Kitengo hichi kinashughulika kwa usahihi kwa sababu kina mafunzo maalum yanayohusiana na ukatili. Ukatili wa aina zote. Afisa ustawi ameelezea maana ya ukatili. Upo ukatili wa aina nyingi, kuna kubakwa, kulawitiwa na ukatili mwingine ameelezea. Kuna shambulio la aibu, kuna shambulio la kudhuru mwili. Sisi kama dawati la jinsia tunashauri unapofanyiwa vitendo vya ukatili, mfano umebakwa, jitahidi toa taarifa mapema. Mtoto amebakwa, mlete dawati la jinsia, tunamshughulikia. Tunashauri pia usimuogeshe, usimnawishe kwanza, mlete. Kuna taratibu zinafuata. Tunachukua PF3, tunampeleka hospitali, anapimwa, kuna ushahidi unatolewa pale. Lakini pia dawati la jinsia linahusika na pia kusolve migogoro, kutoa elimu kwenye jamii, na kama unapata shida yoyote, mambo ya ndoa, mambo ya talaka, wewe unakuja na jambo lako, shida yako ulio nayo unatueleza. Sisi tunafanya kazi, hatufanyi kazi peke yetu, tunafanya kazi na taasisi zote unazoziona hapa. Kuna ustawi wa jamii na taasisi nyingine, kuna hospitali, kuna mahakama. Mtu anaweza akaja na shida ya ardhi, tunamsikiliza, tukitambua shida yake ni ipi, tunamwelekeza mahali pa kwenda, anaenda kupata huduma ambayo anaitaka kuipata. Kwa hiyo tunawakaribisha dawati sana kwa ukatili wowote. Kuna kitu kimejengeka kwenye jamii kwamba dawati la jinsia linasikiliza. Tunaposema jinsia tunamaanisha mwanaume na mwanamke. Baba, umefanyiwa ukatili na mwanamke, njoo tukuhudumie. Tatizo wa baba, mnakaa kimya, hamsemi, mnasemea moyoni au mnaona aibu. Sasa jamani, kuna uwazi, kuna utandawazi. Kuna tatizo lolote, we njoo tushirikishe. Mnakaa nayo kimya, baadaye unakuja kupata madhara makubwa. Unakuta labda mtu ana kitu moyoni, labda mke wake hampi unyumba, anapata hasira, anatunza, labda mke wake amhudumii vizuri, amfulii, ampikii, anatunza moyoni. Wakati mwingine anakuja kuibuka kwamba amemuua au amempa ukatili kama alivyosema afisa ustawi, amempa ulemavu wa kudumu. Anampiga mwanamke mwingine, anamkata masikio, anamkata mikono, anamtoboa macho. Hebu kabla hajafika huko sema. Hapa Nyakanazi kuna kituo cha polisi, nenda katoe taarifa. Kuna viongozi wa kijiji, kuna wenye viti, kuna mabalozi. Wewe tafuta mtu yoyote ambaye unaona huyu nikimwambia swala langu litafika panapostahili, na yeye atakuelekeza. Nyakanazi safi, kina baba safi. Karibuni tuwahudumie watoto wote, wanaume wote. Tena tunawapa vipaumbele wale wanaokuja kusema ukweli kuliko kutunza. Naomba kuwasilisha. Karibuni kwa maswali, mwenye shida, changamoto, karibuni tunasikiliza.
Kama kuna mtu ana swali, ni muda sasa umefika. Aya, naona kuna mkono hapa. Karibu baba. Ukipewa nafasi ya kuuliza swali, utaanza kutaja majina yako, utataja namba ya simu, alafu ndo unauliza swali lako. Karibu baba.
Kwa jina naitwa Asumani Matayo Ngulindila. Namba yangu ya simu ni 0764 021 74. Swala langu la kuuliza, mimi nimeenda shambani, watu wote wameenda shambani na majirani wako mashambani. Sasa nimetoka shambani kwenye muda wa saa 4, nimekuja nimekutana na jambazi amebomoa nyumba yangu, amekamata kuku wangu. Muda huo sina ushahidi, na yule mtu amekimbia, ameniacha. Je, nitafanyaje?
Hii ni RPS Media TV Tanzania. Endelea kuwa nasi katika televisheni yako.